Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuweka neno pia kuhusiana na caption ambayo kaweza kuiandika mwanadada Paula kwenye akaunti yake ya Instagram. Anamwambia Marioo kwamba bwana, kwa Marioo ndo amefika mwisho wa safari yake ya mapenzi. Yaani inawezekana kwa Rayvanny alipita kwa bahati mbaya, na ndio maana anasema kila siku kwamba anajuta kwa nini alichelewa kumfahamu Marioo. Unaona bwana, kwa maana yake anajuta safari zote za kimapenzi amepita pita kwa Rayvanny, mara sijui kwa nani, kwa wasiojulikana na nini, lakini anajuta kwa sababu amechelewa sana kumfahamu barafu wa moyo wake. Kwa maana yake anahisi kwamba hata bikra yake ilikuwa ni sahihi kabisa kutolewa na Marioo kwa sababu ni mtu ambaye Paula anakuambia kwamba alikosa furaha kipindi fulani, lakini Marioo amekuja kumpatia furaha. Unaona bwana kwamba asante kwa kuleta furaha tena katika maisha yangu. Kwa maana yake labda kipindi ameachwa na Rayvanny, mtoto alipitia msoto fulani, huzuni ndani ya moyo wake, jeraha kubwa lilitengenezwa ndani ya moyo wake. Huenda aliwachukia wanaume, huenda aliona mapenzi si kitu, labda aliona ndio maana hata Kajala anasema kuna kipindi ambapo Paula alikunywa sumu. Manake watu wanajiuliza kwa nini alikunywa sumu? So inawezekana ni mapenzi. Labda kipindi ameachwa na Rayvanny, labda alikunywa sumu, you never know. Lakini Kajala Masanja anakuambia alikunywa sumu, alikuwa anataka kujiua. Na yote hayo sijawahi kumwambia mtu yoyote, ni sisi na familia yetu ndo tulikaa tukasema da, nini hiki jamani, unajua zile ko. Paula anasema kwa Marioo ndo amefika mwisho wa safari yake kimapenzi, ambapo anasema asante ambapo Paula alikuja na kumwambia Marioo hapa kwa kumwandikia ujumbe huu hapa. Acha nikusomee hapa chap chap kitu ambacho amekiandika Paula kupitia akaunti yake ya Instagram. Anasema kwamba thanks for everything my drug. Anasema when I say you are my last, I really mean it. Umekuwa chanzo cha furaha yangu tangu uje katika maisha yangu. Nakupenda sana Marioo. Unaona bwana, so ndo kitu ambacho aliweza kukiandika Paula, ambapo hapa Juma Lokole amekuja na kuweka neno lake ambapo anasema kwamba mambo 10 ni yapendayo duniani. Unaona bwana kwamba anasema katika mambo 10 ayapendayo duniani basi ni Paula jinsi gani ambavyo anamappreciate Marioo. Yakaja akasema da, P-Funk amelia sana jana. P-Funk amelia sana jana. Tanzania mtu anaongea Tanzania alikuwa na P-Funk, eti P-Funk amelia sana jana. Jamani. Yakaja akasema muongo ulikuwepo kwa sababu kwamba mbwa mweusi wewe P-Funk babako au kwa sababu kwamba maskini nimekuangalia peji yako hadi nimekuonea huruma sura kama Yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba kwa hizi haya bwana. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila Juma utafika mbinguni umesota. Umesota mno kaka. Akaja akasema kwamba mwanzoni anakuaga hivyo, in case hawana experience, kwamba mwanzoni anakuaga hivyo. Unaona bwana, lakini mwisho wa siku inakuwa ni shida. Kwa sababu kwamba anasema hivi P-Funk Majani jamani yupo na anajisikiaje kuhusiana na hii hali? Watu bwana jamani, baba wa mtoto unaonekana watu wengi sana wanatamani kufahamu aweze kutoa pia neno lake kuhusiana na hiki, lakini ndo hivyo, I'm sure kashanyamaza, si unajua tena anafanya mambo ya kikubwa zaidi. Mwingine pia akaja akasema kuna tofauti kubwa kati ya you are and you are. Maana yake ameandika ile you are ya Y O U R na Y O U R E. Anasema kwamba hii tuliyosoma Cuba tunaijua, tunaita ni grammar mistake. Huyu akaja akasema pia kwamba eti grammar, kwa sababu kwamba uko sahihi kabisa, lakini English sio lugha yetu, ni kama Waingereza wanavyokosea Kiswahili. Lugha sio kipimo cha elimu ya mtu. Uingereza mwenyewe wapo kwamba Uingereza Kwenyewe wapo wazungu ambao hawajui kusoma na kuandika Kiingereza vizuri na wengine hata hawakijui kabisa Kiingereza vizuri, japo ni lugha ya taifa. Anasema wao pia wana makabila yao japo machache na lugha zao. Yakaja akasema asante. Yakaja akasema you are welcome. Kwa sababu kwamba vipi wewe grama na hiyo mliosoma Cuba mnaelewa au? Okay. Yakaja akasema hiyo screenshot naomba tuitunze jamani, wazee wangu. Anasema kibongobongo Aika na Nariri tu ndo wanaodumu katika mahusiano, lakini wengine kwamba bwana kibongobongo ni Aika na Nariri ndo wanaodumu katika mahusiano, penzi lao limekaa muda mrefu, lakini wengine hawazilo. Kwa sababu kwamba sema ukipata anayekupenda ni heri utulie. Marioo anampenda sana Paula, wala sio maigizo, ni Paula ajiharibie mwenyewe tu. Akaja akasema kweli na alivyo hujiwa amesema. Akaja akasema exactly. Kwa sababu kwamba shida iko kwa Paula, lakini Marioo sio mtu wa mambo mengi. Naona bwana, so wengi wanamstukia Paula. Akaja akasema we mwenyewe uliyesoma Cuba bado una mistake pale, una mistake. Okay, hapa naona bado ameendelea na zile mambo za kubishana. Akaja akasema pia kwamba itakuwa Marioo wa mwisho kwa mwaka 2023, lakini sio siku zote. Eti Marioo wa mwisho kwa mwaka 2023. Okay. Kwa sababu kwamba they don't look romantic like when she was with Rayvanny. Akaja akasema kwamba kwani vina muda. Akaja akasema akaunti yake haionyeshi likes wala comments. Kwa sababu kwamba kwani zile caption alikuwa akielewa kwamba kwani zile caption alikuwa akielezwa chui hakuna kwenye mwenye screenshot zake. Anasema ili tukumbushane kidogo walivyokuwa naitana Bonnie and Clyde, you are my life forever, sijui nini nini nini. Okay. Kwa sababu kwamba mbona Marioo ameanza kukonda, hii relationship yao ikifika next year Paul. Akaja akasema yule wa damu, yule wa Die and Ride vipi? Akaja akasema tusubiri aposti dudu lake. Kwa sababu kwamba save a screenshot, we shall remind her after 2 months later, that was not her last. Kwamba that he was not her last. Okay. Kwa sababu kwamba namuunga mkono mdogo wangu Paula, ikiwa ameona amani ya moyo wake, furaha na upendo vipo, bora tulie tu naye, cause mapenzi ya sasa hivi ni kama kamari tu, ukizubaa umeliwa. Akaja akasema watu wajivunie wapenzi wao, nyie endeleeni kusema eti sijui wataachana. Akaja akasema dogo anaibiwa hajui tu, kwa sababu kwamba nishaanza kuipenda hii couple no matter what.